Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na silsila ya darasa zetu. Tumetafsiri katika darasa iliyopita kwamba mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Kahfi. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Maryam. Ukimwona mtu yeyote ambaye anaota ndoto au akikuhadithia mtu kwamba nimeota ndoto jana, kwamba nimesoma, kwamba jana nimeota ndoto kwamba nasoma Suratul Maryam, nini tafsiri yake? Nini maana yake? Inshallah tegesha sikio lako usikilize wanawachuoni wanatafsiri vipi ndoto hizi kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib, anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Maryam, kama mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Surat Maryam, basi ahya sunanul anbiyai alayhi salatu wasalam, mtu huyo maana yake atazihuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Maryam, maana yake atazipa uhai, atazihuisha sunna, maana yake atakuwa ni mwingi wa kuleta sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wayukadhibu alaihi nnasu, watu watamkataa, watu watampinga mtu huyo kwa sababu wanafuata sunna. Thumma tadhharu baraatahu, lakini mwisho utadhihiri ule wema wake. Kwa mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Surat Maryam, maana yake mtu huyo atazihuisha sunna za Mtume, atakuwa ni mtu mwenye kufuata sunna sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu watampinga, watu watamkataa, lakini baadaye akija kudhihirisha wema wake, watu wataukubali ule wema wake. Kwa ukiona kwamba wewe unaota ndoto kwamba unasoma Suratul Maryam, basi tambua kwamba hii ndo maana yake. Tuombe Allah tufanye pesi, atuepushe na neno baya. Lakini pia ukihitaji kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.